Mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Dr. Ukio Kusirye amekanusha kuwepo kwa tuhuma zinazodai kuwa wanawake wanaojifungua watoto wa kiume wamekuwa wakitozwa shilingi 70,000 na shilingi 60 kwa watoto wa kike. Dr. Kusirye alikuwa anajibu swali la mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Morogoro, Dr. Christine Ishengoma aliyetaka kujua ukweli wa tuhuma hizo.
Akiwa nawawakilisha kina mama, wamekuwepo matatizo ambayo wananiletea. Nilitaka kuliuliza kule, lakini nikasema nitauliza hapa. Naomba nielezewe kuwa mama anapokwenda hospitali, hospitali kubwa hii ya kwetu, akijifungua mtoto wa kiume analipishwa 70,000, akijifungua mtoto wa kike analipa 60,000. Sasa hiyo ningependa kupata ufafanuzi kama kweli ipo, tuweze kuielewa kabla sijaliuliza huko mbele.
Suala la malipo kwa ajili ya wazazi kwa aina ya watoto wanaojifungulia katika hospitali ya mkoa. Hii changamoto imekuwa ikijitokeza kwa takriban miaka kama mmoja na nusu miwili, na baadhi wengine hawa watu nimekutana nao, lakini tulichofanya hatujapuuzia. Tulienda mbali zaidi, tukawaambia kama kuna receipt au kitu chochote kilichofanyika ambacho una ushahidi nacho, njoo nacho. Ni wengi, lakini si kweli kwamba mtoto wa kiume na wa kike wanalipwa kwa rate tofauti. Haipo hiyo. Naomba litoke hapa kwamba shughuli inayofanyika ni ile ile, sio nzito kwa mtoto wa kiume au kwa mtoto wa kike. Na upo utaratibu wa exemption wa kumruhusu mtu kama ameshindwa kulipa asichangie huduma. Cha msingi anapopewa bill, ile bill lazima awasilishe katika utaratibu wa exemption ili ionekane ni huduma ngapi zimetolewa bure na gharama yake. Sasa ile inasaidia kuweka mahesabu vizuri ili kujua pia una balance vipi, lazima utashindwa kuendesha hospitali. Lakini si kweli kwamba watoto wanachajiwa kwa bei tofauti kwa aina ya mtoto.
Katika hatua nyingine, mganga huyo ameeleza maboresho ya huduma mbalimbali za afya zinazofanyika katika hospitali hiyo.
Ile hospitali bado miundombinu yake ni haifiki, haimeet standard ya hospitali ya mkoa. Kwa hiyo hata expansion ya huduma nyingine kama MRI inakuwa ni ngumu. Sasa hivi tuna CT scan, lakini bado tunapiga tunapeleka Muhimbili ndio watuinterpretie, then tupate majibu kwa wateja wetu. Kwa hiyo tungeweza kupenda kuwa na vitu vingi sana. Hata dialysis tunaboresha jengo, mashine tumepata, lakini tunaboresha benki. Kwa hiyo inazidi kuweka uzito kwenye dhana ya kuwa na hospitali mpya ya mkoa au ya kanda ambayo itaweza kubeba vitu vyote hivi na kuweza kupanua huduma kwa kadri huduma inavyohitajika kwa wananchi wetu. Lakini kwa sasa tuna hiyo CT scan, tuna mtaalamu yuko shuleni, lakini huduma zinatolewa. Mengine sasa yata expand jinsi tunavyokwenda. Lakini katika hospitali ya mkoa vile vitu vya msingi vyote tunatakiwa tuwe navyo kwa kadri jinsi tunavyoendelea kujenga uwezo.
Mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital, Morogoro.